Nchini Tanzania, sekta ya uvuvi inachangia takribani 2% ya pato la taifa, na wastani wa watu milioni 4 wamo kwenye mnyororo wa shughuli za uvuvi. Watu hawa au Watanzania hawa wanapata kipato chao kutokana na biashara ya kuuza samaki na mazao yake. Katika kutekeleza jukumu lake la ukusanyaji wa mapato, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeweka utaratibu wa utozaji wa kodi katika shughuli za uvuvi pamoja na mazao yake. Kukuletea makala hii naitwa Rachel Mkundai. Ungana nami mwanzo hadi mwisho upate kufahamu kwa undani namna Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inavyotoza kodi katika sekta ya uvuvi.
Wafanyabiashara wanaojishughulisha katika mnyororo wa thamani katika sekta ya uvuvi ni wenye viwanda vya samaki, wanunuzi wa samaki wanaouza viwandani, wanaosafirisha samaki, wavuvi, wenye mitumbwi, wafanyabiashara wadogo na wakati, wanaovua samaki na wanaonunua na kuuza. Lakini pia wapo wanaokodisha mitumbwi na vifaa vya uvuvi, wauzaji wa nje ya nchi kwa maana ya exporters, wanaouza mabondo na mapanki na wengineo ambao hawakutajwa. Sasa tujiulize ni kwa namna gani kodi ya mapato inatozwa kwa wafanyabiashara ambao wanajishughulisha katika sekta ya uvuvi. Wafanyabiashara ambao ni taasisi au makampuni pamoja na wafanyabiashara ambao ni binafsi lakini wana mauzo ghafi kwa mwaka yanayozidi milioni 100, hawa wanapaswa kulipa kodi kutokana na faida wanayoipata kwenye biashara zao. Wafanyabiashara hawa wanapaswa kuwa na wataalamu ambao wameidhinishwa na Bodi ya Uhasibu na Ukaguzi wa Mahesabu NBA na TRA kwa ajili ya kuidhinisha taarifa za fedha za kimizania. Kwa upande wa wafanyabiashara binafsi wadogo, hawa ni wale wenye mauzo ghafi kwa mwaka yasiyozidi milioni 100. Hawa kwa kawaida wanalipa kodi kutokana na mauzo wanayoyapata kwenye biashara zao. Nini wajibu wa mfanyabiashara? Wajibu muhimu na wa msingi kwa mfanyabiashara ni kujisajili, kwa maana anapaswa kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi inayofahamika kama TIN. TIN inatolewa bure na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wajibu mwingine ni uwasilishaji wa ritani pamoja na kufanya makadirio sahihi ya kodi. Wafanyabiashara wote ambao ni taasisi au makampuni na wafanyabiashara binafsi wakati wenye mauzo ghafi zaidi ya shilingi milioni 100 kwa mwaka wana wajibu wa kuwasilisha ritani sahihi za kodi. Ritani hizo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, ritani ya awali ya makadirio kwa maana ya estimated return. Hii ni taarifa ya maoteo au makisio ya mapato ambayo ni faida au hasara inayotarajiwa kwa mwaka wa mapato pamoja na kodi inayokadiriwa kulipwa. Ritani hii inawasilishwa ndani ya kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ya mwaka wa mapato. Kwa mfano, mwaka wa mapato unaofuata kalenda, yani Januari mpaka Disemba, tarehe ya mwisho wa kuwasilisha ritani ni tarehe 31 mwezi wa 3 ya kila mwaka. Baada ya kuwasilisha ritani ya awali ya makadirio, Mamlaka ya Mapato Tanzania itatoa makadirio ya kodi kwa maana ya tax assessment ya mwaka. Pili, ritani ya mwisho kwa maana ya final return. Hii ni taarifa inayoonyesha uhalisia wa mapato ya mwaka ya biashara kwa maana ya faida au hasara na kodi stahiki kwa mwaka husika. Ritani hii huwa inawasilishwa ndani ya miezi 6 baada ya mwaka wa mapato kuisha. Kwa mfano, mwaka wa mapato unaofuata kalenda kwa maana ya Januari mpaka Disemba, tarehe ya mwisho wa kuwasilisha ritani ni tarehe 30 mwezi wa 6 ya kila mwaka. Kwa upande wa wafanyabiashara binafsi wadogo, hawa ni wale wenye mauzo ghafi kwa mwaka yasiyozidi milioni 100 kwa mwaka. Wafanyabiashara hawa huwa hawawasilishi ritani, isipokuwa wao wanapaswa kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa ajili ya kuwasilisha taarifa na kufanyiwa mahojiano ambayo yatapelekea kufanya makadirio sahihi ya kodi. Wafanyabiashara hawa wanapaswa kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania kabla ya tarehe 31 ya mwezi wa 3 kama mfanyabiashara kwa sababu mfanyabiashara huyu anatumia mwaka wa kalenda. Wajibu mwingine wa mfanyabiashara ni kulipa kodi kwa wakati. Mfanyabiashara ambaye amefanyiwa makadirio ya kodi anaweza kulipa kodi kwa awamu 4 za mwaka.
Kwa wafanyabiashara ambao wanafuata mwaka wa kalenda, wao wanaweza kulipa kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Machi kwa awamu ya kwanza. Kwa awamu ya pili si zaidi ya tarehe 30 mwezi wa sita, awamu ya tatu si zaidi ya tarehe 30 mwezi wa tisa, awamu ya nne ni kabla au ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12. Ikumbukwe kuwa kodi ikilipwa nje ya wakati uliopangwa kwa awamu husika, riba itatolewa na kuongezwa kama sehemu ya makadirio ya kodi. Msisitizo ni kwa wale ambao wanafanya biashara kwenye sekta ya uvuvi na hawakufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania kukadiriwa kodi. Hawa wanapaswa kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa ajili ya kujisajili kupata TIN, na ifahamike kuwa mtu akipata TIN kwa mara ya kwanza, kiasi kitakachokadiriwa kitaahirishwa kwa kipindi cha miezi 6. Mlipa kodi aliyeahirishiwa kodi atapaswa kulipa kodi iliyoahirishwa kwa awamu tatu za mwaka wa mapato. Endapo kodi iliyoahirishwa itapelekea kuvuka mwaka wa mapato husika, mlipa kodi atalazimika kulipa kiasi chote cha kodi kwa awamu ya mwisho ya mwaka wa mapato husika. Wajibu mwingine ni kutoa na kudai risiti. Mfanyabiashara ana wajibu wa kudai risiti wakati anapofanya manunuzi, lakini anapaswa kutoa risiti sahihi anapouza. Mfanyabiashara mwenye mauzo ya zaidi ya milioni 14 kwa mwaka anapaswa kutumia mashine za kutolea risiti za kielektroniki kwa maana ya EFD. Wafanyabiashara wenye mauzo chini ya milioni 14 kwa mwaka wao wanaruhusiwa kutumia vitabu vya kutolea risiti. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara wote walioko katika mnyororo wa thamani wa sekta ya uvuvi watimize wajibu wao kwa kujisajili, kufika Mamlaka ya Mapato Tanzania kukadiriwa kodi, kulipa kodi sahihi na kwa wakati, lakini wasisahau katika shughuli zao kutoa risiti na kudai risiti hasa wanapofanya manunuzi.
Mtazamaji, tumesikia namna Mamlaka ya Mapato Tanzania inavyotoza kodi katika sekta ya uvuvi. Hata hivyo, sekta ya uvuvi inahusisha wadau mbalimbali kama vile wenye viwanda vya kutengeneza zana za uvuvi, wauzaji wa zana za uvuvi, viwanda vya kuchakata samaki, wavuvi wadogo wadogo na wakati. Na sasa tusikie sauti za wadau hao.
Si kwamba tunazalisha samaki kwa ajili ya kitoweo tu cha wananchi, lakini pia tuna export samaki, na ndio maana tuna viwanda katika kanda ya Ziwa. Tuna viwanda vya samaki karibu sasa vinafika 9, lakini pia kuna viwanda vya kugandisha samaki kwa ajili ya kusafirisha samaki. Kwa hiyo serikali imeweka mazingira yanayoruhusu shughuli hii ya uvuvi na wadau wake wawe katika mnyororo wa uzalishaji katika shughuli za wavuvi. Sekta ya uvuvi inachangia pato la taifa, na kadri tutakavyoendelea kuboresha hali ya sekta hii, tunaamini kwamba pato la taifa litaendelea kukua hata zaidi, ili mradi tu ushirikiano kati ya wavuvi, wadau na serikali, tunakuwa tunapatana mahitaji yanayohitajika. Tunashukuru kwamba maoni mengi ambayo wavuvi wameyatoa, mengi yamekubaliwa na serikali. Kodi ni muhimu ilipwe, kwa sababu bila kodi nchi haiwezi kujiendesha. Isipokuwa tuchukulie kwamba sasa ni zao hili la samaki, hizi kodi zinalipwaje? Kwa mfano, mtu mwenye mtumbwi wa kawaida, huyu samaki anayemleta, kuna watu watalipa kodi wengi tu huko mbeleni. Tutaendelea kushirikiana na TRA kwa ajili ya kuwaelimisha wadau wetu jinsi ambavyo wanapaswa kukadiriwa kulipa kodi.
Mtazamaji, kama tulivyotangulia kusema hapo awali, sekta ya uvuvi inahusisha zaidi ya watu milioni 4 wapo katika mnyororo wa thamani wa shughuli za uvuvi, na mojawapo wa wadau ni viwanda ambavyo vinachakata samaki na kupeleka katika masoko ya nje. Na hapa tupo kwenye kiwanda cha Nature Fish Limited ambacho kipo katika mkoa wa Mwanza. Hapa tunajionea namna gani basi samaki aina ya sangara wanaotoka katika ziwa Victoria wanachakatwa hapa na kufungwa katika parcel mbalimbali ili kuweza kupeleka katika soko la nje.
Na Nashukuru serikali kuleta ndege hapa kiwanja cha Mwanza, inasaidia sana kupakia mzigo hapa hapa, alafu unapeleka Ulaya moja kwa moja bila kuenda Dar es Salaam au kupita Nairobi au nje ya nchi yote. Inasaidia sana kufanya biashara vizuri, inapunguza gharama ya usafirishaji, alafu wateja pia wanaweza kupanga mzigo yao vizuri. Biashara yetu yenyewe ni ya ku process samaki aina ya sangara. Tunapokea samaki, tunasafisha, tunafanya processing ya filleting, skinning na trimming, alafu tunafanya grading na funga kwenye maboksi. Hapa kwenye processing yetu tunayo line mbili, moja aina ya frozen, ingine ni aina ya chilled fillet. Frozen kawaida inagandisha kwenye -20, alafu tunza ndani ya cold room kwenye -20, safirisha na macontainer, reefer container, inapita bandari ya Dar es Salaam kwenye reefer container. Alafu aina ingine ni ya chilled fillet, yenyewe ni shelf life ni yake ni ndogo, inafanya semi frozen, ndio inaitwa chilled fillet. Inafungia kwenye maboksi ya maboya kilo 3, kilo 6, alafu inatunza kwenye refrigerator container, temperature ni sio kama frozen. Alafu hii chilled fillet yenyewe inasafirishwa na ndege toka Mwanza.
Naam mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umepata kuelewa kwa undani namna Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inavyotoza kodi katika sekta ya uvuvi. Vile vile tumepata kufahamu majukumu au wajibu wa mfanyabiashara anayejishughulisha na shughuli za uvuvi. Cha kwanza tumepata kuelewa kwamba mfanyabiashara yoyote anayeshughulika na shughuli za uvuvi anapaswa kujisajili na kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Vile vile anapaswa kutembelea ofisi za Mamlaka Mapato Tanzania aweze kukadiriwa kodi yake na vile vile kulipa kodi kwa wakati. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inaendelea kutoa elimu kwa walipa kodi, wafanyabiashara na Watanzania wote kwa ujumla. Kuendelea kupata elimu hii, tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii TRA Tanzania, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Naitwa Rachel Mkundai. Kwa heri kwa sasa.
Unahitaji maelezo zaidi? Piga simu hii bure 0800780078 au 0800750075 au tutumie ujumbe kwa WhatsApp kwenda namba 0744233333 au barua pepe huduma@tra.go.tz.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.